Homoni ya testosteroni ni homoni ambayo humpa nguvu na uwezo mwanaume kufanya tendo la ndoa. Homoni hii inapopungua mwilini, uwezo wa kufanya tendo hilo na mambo mengine ya uzazi hupungua utendaji wake. Ukisikia mtu ana upungufu wa nguvu za kiume, basi hii homoni ndiyo nguvu zenyewe. Kuna baadhi ya vyakula ukipendelea kula vinadhoofisha uwezo wa mwili katika kuzalisha na kufanya kazi kwa homoni hii. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo ukipendelea kuvila vinaongeza homoni ya kike mwilini na huifanya homoni hii ya kiume kuishiwa nguvu na kuzalishwa kidogo. Kwa sababu moja tu, ikiwa juu nyingine hushuka, na ili mwanaume uwe kamili, homoni ya kiume inabidi iwe juu zaidi mara 30 zaidi. Kwa hali na mali, wewe mwanaume hakikisha unaepuka kula vyakula vifuatavyo ambavyo vinaweza kudhoofisha uwezo wa homoni hiyo. Flax seed au kwa Kiswahili zinaitwa mbegu za mkatani. Hizi ni hatari zaidi kupenda kuzila, maana zinaweza kupunguza nguvu zako za kiume na uwezo wa shahawa zako katika uzalishaji. Mbegu hizi zina lignin ambayo ikiingia mwilini inafanya mwili uitoe testosteroni iliyopo mwilini kwa kuungana nayo. Kadri testosteroni inavyozidi kutolewa katika mwili, ndiyo huzidi kupungua na kupoteza nguvu zako za kiume. Hivi ulikuwa unajua kwamba kuna viumbe vinavyopenda kufanya mapenzi zaidi ya binadamu? Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na video hii, tukiangalia wanyama 10 wanaopenda kufanya mapenzi zaidi ya binadamu. Hakikisha unaepuka vyakula vinavyokaangwa kwenye mafuta mengi kuanzia sasa. Hivyo navyo ni hatari zaidi. Tena madaktari wanasema vyakula vya kukaanga kwa mwanaume huongeza uwezekano wa kupata tezi dume. Vyakula hivyo vya kuepuka ni kama vile chips. Kupenda kula chips ni hatari kwa afya yako kama mwanaume. Kingine ni kuku wa kukaanga, wazee wa firigisi, vidali na vipapatio, au wale watoto wa kishua wanaokula Streetwise 1 and 2 pale KFC. Acha kula kuku wa kukaanga. Sasa unakuta mtu ameagiza chips yai rojorojo, alafu pembeni kuna kidali. Nikwambie tu, ukitaka kula kuku basi chemsha, au kula kuku wa kuchoma ni vizuri pia. Kama una oven basi unaweza kumbanika ukapiga vidali vyako bila wasiwasi. Acha kupendelea kula kachori, kalmati, madonati, bagia, sijui egg chok. Acha hizo mambo. Mtoto wa kiume kwenda kula baga nalo ni jambo ambalo inabidi tulipige vita kwa hali yoyote. Vyakula hivi vyote ambavyo kwa jina moja huitwa fast food ni hatari zaidi kwa afya yako kama mwanaume rijali, maana vina kitu kinaitwa trans fat ambayo inaongeza cholesterol mbaya kwenye mwili wako itakayoleta matatizo ya moyo na kuharibu mzunguko wa damu. Damu ikiwa haipelekwi vizuri kule chini itafanya mtu ashindwe kurudia zaidi ya mara moja, maana damu itakuwa haipelekwi ya kutosha na kufanya uume ushindwe kusimama na kuendelea na tendo. Hapa ndio unaweza kugombana na watu wengi, ila ukweli lazima usemwe kwamba unywaji wa pombe ni hatari kwa afya yako na nguvu zako za kiume. Unywaji wa pombe kupita kiasi wa kuwa chakari unafanya uume kushindwa kusimama vizuri na kushindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Lakini si unywaji wa pombe tu wenye athari kwa afya ya mwanaume, bali hata kunywa soda kunapunguza uwezo wa kufanya tendo ipasavyo. Soda 3 kwa siku zinaweza kupunguza uwezo wako wa kufanya tendo kwa 50% zaidi ya kawaida. Hakikisha unaepuka hii kitu. Sasa utakuta mtu ameagiza soda baridi, chips yai rojo, kidali chake pembeni. Kwa leo tuishie hapo. Kwanza fanyia kazi kuacha kupenda kula kula hovyo ili uboreshe afya yako ya uzazi. Usisahau kuwa mtu mwenye kufanya mazoezi ili mwili uwe ngangari na kuimarisha mzunguko wa damu katika sehemu mbalimbali za mwili.